Rais Salva Kiir amewasilisha ujumbe huo kupitia kwa mjumbe wake maalum Mheshimiwa Agrey Tisa Sabuni, ambaye pamoja na kuwasilisha ujumbe huo amesema Sudan Kusini imekamilisha nyaraka za azimio la kuridhia mkataba wa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao umewasilishwa katika makao makuu ya jumuiya mjini Arusha. Bwana Agrey Tisa Sabuni amesema Sudan Kusini ipo tayari kushirikiana na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika masuala ya biashara na uwekezaji. Naye Rais Magufuli ameelezea kufurahishwa kwake na taarifa za kutengemaa kwa hali ya amani nchini humo na kueleza matarajio yake kuwa Sudan Kusini itachukua juhudi za kuwaletea maendeleo wananchi wake.
The President of the Republic of South Sudan informed His Excellency President Magufuli about the completion of the process of South Sudan joining the East African Community, which was culminated by the depositing of the instrument of accession.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amepokea ujumbe kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza ulioletwa na mjumbe maalum wa rais huyo Mheshimiwa Aime Laurentine Kanyana. Katika ujumbe huo, Rais Nkurunziza amesema hali ya Burundi ni shwari na kwamba wananchi wa Burundi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Upande wake, Rais Magufuli amesema Tanzania yenye wakimbizi takriban 200,000 wa kutoka Burundi inafurahishwa na taarifa ya kuwepo hali ya amani nchini humo.
You know, Burundi and Tanzania they have a good relationship from very, very long time. So we have many, many things to deal with between our two countries.
Nikiripoti ni Aziza Hassan, ZBC.